Kwa kuzingatia umuhimu wa haki kwa wananchi, TLS inauhakikishia umma wa Tanzania kwamba tumejizatiti kimkakati ili kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu yetu kisheria kwa kuwasaidia Watanzania kwenye masuala ya kisheria na haki zao mbalimbali bila hofu wala uoga, kadiri iwezekanavyo na kama itakavyohitajika. Mwisho, naomba kipekee Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza ni mshukuru na kumpongeza Jaji Mkuu, amekuwa akitupa ushirikiano mkubwa kama TLS. Kuna mambo mengi tunayafanya kwa kalamu. Kwa hiyo watu wanauliza, Mwabukusi huongei tena, umelamba. Ukishakuwa kiongozi huongei, unatenda. Kiongozi haongei, anatenda. Kwa hiyo tuko karibu sana na Jaji Mkuu na kuna mambo mengi tunafanya na tulikuwa tunayakamilisha. Tunamshukuru na kumpongeza. Nina hakika majaji wengi walipita wameperform, lakini Jaji Juma ameseti standard. Na standard hiyo itamhukumu yeye kwa kuhakikisha wale wanaoingia kucheza kwenye ule uwanja wako kamili na wanaweza kumudu mfumo anaotumia. Tunapenda kuishukuru vile vile Wizara ya Katiba na Sheria, kwanza kwa kuingia makubaliano na Chama cha Wanasheria Tanganyika katika maeneo ya kushirikiana, kutoa msaada wa kisheria, lakini vile vile waliwezesha kutupa gari. Waliwezesha kutupa gari, lipo hapo, mtendaji wetu amekuja nalo. Lile gari ni la kufanya kazi za Watanzania, kuwatetea, kuwafikia watu. Na tutaendelea kupokea. Yoyote anayetuletea msaada tutaendelea kupokea. Popote tutakapohitaji kwenda kushirikiana na mtu kufanya kazi, tutaenda kushirikiana. Sio rushwa, sio kutuziba mdomo. Tunajitambua. TLS ina wajibu, haifanyi biashara. Nilimuuliza mmoja anayelalamika TLS kupewa gari moja. Nikauliza, mbona vyama vya siasa vinapewa ruzuku? Vina wabunge, vina nini, lakini vinapewa ruzuku. TLS inaenda kumsaidia mtu bure. Unaumwa, unalala usiku kucha ukilalamika gari moja ulilopewa TLS. Kwa hiyo ni zidi kuhimiza mgeni rasmi kwamba TLS ina mahitaji mengi. Sisi tuko tayari kuishauri serikali kwenye mambo yanayohitajika ya kisheria, ya kikatiba, ya kisera, lakini vile vile serikali ione sasa kwamba kuna umuhimu wa TLS kuwa na mfuko maalum wa msaada wa sheria. Pesa zetu kutoka mfukoni hazitoshi, kwa sababu hapa najua hata speaker ni memba wetu, ila nadhani ni defaulter, sijamuona kama amelipa nani practicing. Kwa hiyo utaona wengi wa memba nao wasema hawajalipa, wako huku, wako huku. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wakati tukifikiri hili mjue kwamba TLS ina changamoto ya mapato. Asanteni sana, kwa pamoja tunalijenga taifa letu.
Asante sana Wakili Mwabukusi, Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika.